Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahiba fillah, tunaanza na kitabu chetu kinaitwa Al-Mulhatul I'rab Taalif, kimetungwa na Sheikh Abi Muhammad Al-Qasim Ibn Ali Al-Jarir Al-Basri rahimallahu ta'ala. Kitabu hiki kinatukumbusha kutokana na masomo ya nyuma yale ambayo tuliyoyasoma kiujumla kutokana na nahwu. Kwa hiyo tutapita kwa kile ambacho kilichoandikwa na kwa hali ya kukumbushana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtunzi anasema katika beti ya kwanza, aqulu, nasema, min ba'di, kutokana na baada, iftitahi alqaul, kwa kuyafungua maneno, bihamdi, kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, dhi tawli, mwenye fadila na utajiri na neema, shadidil hauli ay shadidil iqab, itakiwa hivi mwingi wa adhabu, wa baadahu, na baada yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa afdalu salami, mbola wa amani, ala nabiyi sayyidina al-anami, juu ya nabii wake kiongozi wa watu, sayyidil anami ay sayyidil unas, wa alihi, na ali zake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-athhari, ambao waliokuwa tahara, waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha wakafungamana pamoja na yeye katika dini au katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Khairi ali, ambao waliokuwa bora katika ali zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fafham, basi fahamu, kalami, maneno yangu, wastami maqali, na usikie kauli zangu. Ya saili, ewe mwenye kuniuliza, anil kalami, kutokana na kalamu, maneno, mazungumzo, almuntadhim, ambayo yaliyofungamana, haddan wa naw'an. Haddan maana yake kwa taarifu, wa naw'an, na aina za hayo maneno, wa ila kam yanqasim, na ugawika mafungu mangapi hayo maneno. Bimaana muulizaji alimuuliza shekhe, kwa shekhe akawa anampa nasaha kwa hali ya kusikia, kwa hali ya kumtanabahisha, akamwambia isma, sikia ewe mwenye kuniuliza, hudita rushda, uongozwe katika mwongozo wa sawasawa, ma aqul, yale ninayoyasema, wafahamhu, na uyafahamu hayo maneno, man, kwa yule ambaye lahu maaqul, ana yeye akili ya kisawasawa. Huu ni utangulizi ambao aliotanguliza mtunzi wetu wa kitabu. Mlango wa kwanza, babu alkalamu, babu alkalami. Huu ni mlango wa kwanza unazungumzia alkalami. Haddul kalami, kwanza tambua taarifu, utambulisho Wa hayo maneno, ma afada almustami, yale ambayo yenye kumfidisha mwenye kusikia. Nahu, mfano wa hayo maneno, Zaidun wa Amru. Nahu, mfano wa hayo maneno, saa Zaidun wa Amru. Muttabi, huu ni mfano ambao mtunzi wetu wa kitabu ameuleta kwa hali ya kuonyesha alkalam, kwamba saa Zaidun, kwamba amekwenda Zaid wa Amru, pamoja na nani? Na Amru. Muttabi, huyo Amru mwenye kumfata Zaid. Wa nau'uhu, pamoja na aina ya hayo maneno, alladhi, ambayo alayhi yubna, juu yake ujengewa hayo maneno, ismun wa fi'lun, ismun jina, wa fi'lun pamoja na nini? Na kitendo. Thumma harfu ma'na, kisha inayofuatia ni harfu ile ambayo yenye kuleta maana. Na tukizungumzia taarifu al-kalam inda nuhat, lafdhun afada as-sami'u ifadatan tamma, kwamba ni maneno ambayo yenye kumpa manufaa au yenye kumfidisha yule ambaye anayesikia faida iliyotimia, na hayo maneno yawe ni yenye kupandana, min fi'lin wa ismun, ima iwe kitendo na jina, nahu mfano saa Zaidun, au min ismaini, au yakapandana kutokana na majina mawili kama ilivyokuja katika mfano wetu saa Zaidun wa Amru, hakadha. Kadhalika mlango wa pili, babul ismi, unazungumzia mlango wa jina. Akasema mtunzi, fal ismu ma, basi jina lile ambalo yadkhuluhu, lenye kuingiliwa jina hilo, min, kutokana na min, wa ila, na ila, au kana majruran, au jina hilo linakuwa lenye kutiwa jari, bihatta, kwa nini? Kwa hatta, wa ala, pamoja na nini? Na ala. Na kullu kalimatin yadkhulu alaiha harfun jarri, kwamba kila matamko yanaweza kaingiliwa juu yake na harfu jarri, yusamma isman, kwamba hilo tamko litaitwa nini? Ismu. Yusamma isman, litaitwa nini? Ismu. Kwa hiyo tamko lenye kuingiliwa na jarri hilo huitwa nini? Ismu. Mithaluhu, mifano yake, Zaidun, mfano kama vile Zaidun. Zaidun ni ismu. Wa khairun, khairun ni nani? Farasi. Naam. Wa ghanamun, pamoja na nani? Ghanam. Sema ghanam nadhani wanafahamika. Wa dha, pamoja na dha. Wa anta, pamoja na anta. Walladhi, pamoja na walladhi. Wa man, wa kam. Hizi. Mlango wa tatu, babul fi'li. Mlango wa tatu, babul fi'li, unazungumzia mlango wa kitendo. Wal fi'lu, na kitendo, ma, kile ambacho, yadkhul, inaingia katika hiko kitendo, qad, inaingia qad, wasinu, pamoja na nini? Na sini, alaihi, juu ya hiko kitendo, mithlu, mfano, bana. Sawa, hiyo ni fi'lu madhi. Au yabinu, hiyo ni nini? Fi'lu mudhari'. Na hapo tunaona kwamba kullu kalimatin, kwamba kila tamko, yadkhulu alaiha qad, ambayo tamko hilo linaingiwa juu yake qad, wasinu, pamoja na sinu, fahiya fi'lun, basi hiko ni nini? Ni kitendo. Nao mfano bana au yubinu, kama tulivyoona. Kadhalika akaendelea mtunzi, au lahiqhu, au imekutana na kitendo hicho taun, na nini? Na ta. Man, kwa yule ambaye, yuhadithuhu, anayesimulia au anayeelezea, ka kaulihim, kama vile kauli yao, fi laisa, kupitia tamko laisa, lastu anfuth. Muona hapo kupitia tamko la nini? Laisa. Kwa laisa Lastu anfuth, sikuwa mimi mwenye kupulizia. Anfuth ni ma yulqa min alfami, ni kile ambacho kinatoka mdomoni, min albasaq, kwa kule kama kutematema. Kisha akaendelea mtunzi wetu kutuambia au kana amran, au imekuja kitendo cha amri, idha ishtaqa, naam, nahu, mfano kitendo hicho cha amri qul, kimekuja kitendo cha nini? Cha qul. Wa mithluhu, na mfano au mifano yake udkhul, sawa eh? Amri hiyo. Wambasit, pia amri. Washarab, sawa eh? Amri. Wa kul, nafanyeje? Kula, kitendo cha mwisho na kula. Albabu alharfi, mlango wa harfu. Walharfu ma, na harfi au na harufu. Harfu kusema harfu inafahamika eh? Na harfu ma ni ile ambayo laisat lahu alama, hakuna katika hiyo harfu alama. Faqis ala qawli, fananiza juu ya kauli yangu, takun allama, kwamba utakuwa mwanachuoni, utakuwa mtambuzi. Mithaluhu, mfano wa harfu hatta, naam, wala, naam, wa thumma, naam, wa hal, naam, wa bal, naam, walau, walam, walamma. Kwa hizi ni nini? Ni harfu. Nadhani tulishazieleza hapo nyuma. Kadhalika albabu annakra walma'rifa, mlango huu nazungumzia masala ya nakra pamoja na maarifa. Anasema mtunzi wal ismu dharabani, kwamba jina zipo aina mbili au majina yapo aina mbili. Fadharabun nakra, kwamba aina ya kwanza ni nakra, wal akharu, na aina ya pili al ma'rifa. Ni nini? Ni ma'rifa. Almushtahira, ni yenye kuenea au ni yenye kufahamika. Fakullu ma, basi kila lile ambalo rubba alaihi tadkhul, imeingia ndani yake rubba, fa innahu munakkiru, basi hiyo inakuwa nini? Nakira. Ya rajul, sawa eh? Kama ilivyokuja ya rajul. Akasema kullu ismun tadkhul alayhi rubba fahuwa nakra, kwamba kila jina ambalo linaingia juu yake rubba, hiyo ni nini? Nakra. Mfano ya rajul, sawa eh? Mfano ya rajul, ewe rajul, rubba rajuli, ikawa hivi. Nahu mfano ghulamin, sawa, hiyo rubba pia inaingia kwenye ghulamin, sawa. Wa kitabin, naam, kitabu. Wa tabaq, tabaq ni sahani, tabaq ni sahani. Ghulami ni kijana ambaye anakaribia na kubaleghe, kitabu maarufu. Kaqaulihim, kama kauli yao waliposema rubba ghulamin li abiqa, wenda ghulami kijana wangu, ghulami li, wenda kijana wangu, abiqa ametoroka, bimaana haraba, amekimbia. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ya kazi ilivyofanya. Kadhalika wama ada dhalika, na isiyokuwa hiyo nakara, fahuwa ma'rifa, hiyo inahesabika kwenye nini? Kwenye maarifa. La yamtari fihi, wala haina shaka ndani yake. As-sahihu al-ma'rifa, kwamba kilichokuwa sahihi inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye maarifa. Na tumesoma kwamba maarifa imekuwaje. Mithaluhu ad-dar, mfano wa maarifa ad-dar, nyumba, sawa eh? Kwa hiyo kilichojulisha maarifa ni hii alif na lam, sawa eh? Wa zaidun, na nini? Zaid. Zaidun ni jina, kwa hiyo hili ni alam, sawa eh? Wa ana, pamoja na ana, wa dha, wa tilka, walladhi, wa dhau ghani, wa dhul ghani, na yule mwenye utajiri. Kwa hiyo hapa tunatazama wa dhu, dhu pia ni nini? Almaarifa.
Hapakutajwa kwa mpangilio, lakini ni ameleta kwa uchache. Wa alatu taarifi, na zana ya kutambua kwamba hiyo ni maarifa ni al, ni nini? Al. Faman yuridu, basi yote, faman yurid, basi ambaye anayetaka taarifa qabdi mubham, kutambua qabdi kwa mubham, qala alqabd, anabidi aseme nini? Alqabd. Waqala qaumun, na wakasema watu, innaha allamu faqat, wakasema kwamba hiyo taarif ya maarifa ni lamu peke yake, wala sio alif na lam. Idh alifun alwasli, kwamba hiyo alifu ya kwanza inaitwa alif alwasli ya kuunga. Mata tadriju sakata, muda wowote pakipatikana muungano baina ya alif na lam na tamko jingine la nyuma yake, hiyo tadrij sakata, kwamba likiungana hupomoka hiyo harfu ya nini, ya hamza, inabakia pale nini, ni lamu yenye kutamkwa. Kwa hiyo hii ni hoja ambayo wamejenga wanachuoni, kwa sababu wanasema qala qaumun mubham bal lamu faqat lianna alhamza tasqutu fi darj, kwamba hamza inapomoka pindi ambapo inapofanyaje, inapounganishwa na tamko jingine. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.